So wadau, mambo vipi? Leo narekodia ndani ya choo. Narekodia ndani ya choo na hii ni kuhusiana na usafi ya wanawake. So nimekuja kwa hii choo kama mgeni eh. Hii si choo yangu ambayo tumezoea. So hii nimekuja kutembea. Yeah. And in a certain hotel yenye nilikuwa nataka kufanya recording nijue mambo gani huwa inakuwa iko tamu. And this is the place yenye nimepata inavutia sana kuhusiana na usafi wa wanawake. Yeah, so nimekuja ndani ya choo nikaangalia hakuna tishu, unaona hakuna tishu. So nikajiuliza hapa kutaenda aje? Nikagonga akili ndani, nikasema nitajiosha na mkono kwa tap. Nikaangalia choo, nikaangalia choo, nikaona kuna kakitu hapa ambapo sikaelewi ni kanini. Nacheki haka. Yes. Kanatoa maji. Wanadada, najua kama unaelewa, kama ushaishi kwa nyumba za Waislamu, wale ambao mko Gulf, najua mnaelewa ni ya nini, si ndio? Yes. So hii ndio tishu. Hii ndio tishu. Na mademu wengi wananyonga na hii. Juu kanatoa maji. Unacheki? Noma sana. So unachapa chapa kwa kinembe. Unatoa raha, unatoa starehe. Lakini pia hii ni tishu. Ukishamaliza, kaa kwa choo, umemaliza. Na inama hivi, yeah? Napitisha maji. Inaosha. Tena clean sana. Inaosha safi sana. Mlikuwa mnaona nawachezea. Niliwaambia tishu si kitu ambayo inaweza kukusaidia, especially we mwanadada. Huwa inakuachia ma infections kama hujui, lakini hii haiwezi kukuachia infection. So kama wewe ni mwanadada na ungependa kukuwa na tishu ambayo utaenda kwa duka kila wakati unless maji yapotee, hii itakuwa better sana. Better sana. Usafi wa wanawake, hii mzuri sana. I'm not advertising for anyone. Umesikia nikitaja jina? I'm not doing it for anyone. I'm doing it for you, my sister watching me. Acha kung'ang'ana na tissue. Juu tissue inakuachia tu small bacteria, lakini hii inaosha kila kitu. Na kwanza unasikia utamu wakati una inatoa uchafu, inakupatia utamu. Yaani ni raha kuenda choo, ni raha kuosha, ni raha kupiga hiyo pressure. Unatoka huko kama umejitakasa. Mbona hawa mandugu zetu hawajai tuambia hii kitu, hawa madada zetu hawa, mbona hawajai tuambia hii kitu ina exist? Wanajifinyia tu wao peke yao. So you can guess hiyo hoteli ni ya watu wa aina gani, sio? Yes. Lakini I guess waliweka hapa kwa sababu watu wanakuja watu tofauti, si ndio? Yeah. That's what my guess is. Waliweka hapa kwa sababu watu wanakuja kwa hizi hoteli tofauti tofauti. Lakini hii imeniimpress sana. Imeniimpress sababu nimetafuta tissue hakuna, nikajiuliza sasa hapa kutaendaje? Nikasema tajiosha na mkono na maji, since maji yapo, jiosha kwa mkono. Kupiga maji unaona kuitest. Hii kanatoa maji. Nikasema ulala, hii sasa ndio kuleta raha. Inachapa mpaka balls, unasikia balls. Na imagine kama nasikia hiyo kwa balls. Na kwa kinembe unasikia aje? Utamu tele. Usafi wako unaanza na wewe. Wacha kulalamika kuwa nina harufu, nina nini. Mwanaume anakuingia anasikia harufu. Unatumia sabuni, sijui unatumia nini, unaingiza vidole, sijui unatumia tishu, tishu na kubakisha mabakteria huko. And yet kuna natural tissue.
Hey, hii imenibamba, hii imenibamba. Hey, wanadada, si nawapenda tu sana, ndio maana ninawashughulikia kila wakati, kila uchao ni wewe, nashughulika na wewe mm. Na wanaume wapige kuni mahali ambapo pako pasafi, mahali ambapo pananukia, mahali ambapo nikilamba hivi nasikia kitu iko tamu. So kama ni mwanadada na uko na nyumba mahali, maybe unataka si ati lazima ikuwe ni yako, maybe you just want to invent it, eh? You can go and buy it, unaifix tu mahali maji inatokea, hmm? So that wakati unamalizana na choo unakafinya tu kanatoa uchafu. Siku ile unahama unakang'oa, unaenda nako mahali penye umehamia. It's portable. Hmm? It's portable. Badala ya kwenda kupanga kwa duka kule kununua tishu, wachia wanaume tishu, wachia wanaume tishu. Hata wanaume wengine pia tunatumia tu maji. Kama mi leo situmii tishu tena, hii ndio yangu sasa. Hii ai, hii ni naona nikinunua hii kitu. Ah, see you in my next video. Mwah.